Yes. Ndugu mteja, nipo Mbagala Chamazi, nawaletea nyumba hii hapo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 105. Maongezi yapo mteja na mwenye nyumba. Nyumba yetu kali kabisa kama unavyoiona, nyumba ni hapo, ipo kwenye mtaa mzuri kabisa, ina full kisima cha maji, ina umeme, vyumba vinne vyote master bedroom, ina public toilet, ina sitting room, ina dining room, ina jiko, ina store. Ukubwa wa kiwanja ni square mita 450. Nyumba yetu yapo kama unavyoiona nyumba ni kali kabisa, ipo Mbagala Chamazi Mfenesini. Bei ni shilingi milioni 105. Mazungumzo mnunuaji na muuzaji. Ngoja tuingie ndani, ndugu mteja tufuatilie. Hapa tupo ndani ya fence. Nyumba yetu imekamilika kabisa kama unavyoiona, ina vyumba vinne vya kulala, vyumba vyote ni master bedroom, ina sitting room, ina dining room, ina jiko master zote nne. Nyumba ni kali kabisa, parking ya gari yapo, gari ndogo mbili au tatu zinaingia. Mazingira kama unavyoona, nyumba imekamilika kabisa, nyumba ya kisasa, ina kisima cha maji kwa thamani ya shilingi milioni 105. Maongezi wewe na mwenye nyumba. Nyumba unavyoiona kali kabisa, iko sehemu ya usalama, iko sehemu nzuri kabisa. Hapo na kisima cha maji kimechimbwa hapo, kwa tuzunguke nyumba nzima uangalie. Nyumba yote ipo katikati ya fence. Nyumba ni kali kabisa kama unavyoiona, full fence, thamani ya shilingi milioni 100. Mazingira ni haya hapo hayo, mazingira mazuri kabisa. Tenki la maji ili hapo unavyoliona. Hii ni parking yetu ya kutosha kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa. Nyumba ni kali. Choo chetu cha public toilet cha nje, mazingira mazuri kabisa. Ni nyumba ni kali, ipo Mbagala Chamazi Mfenesini. Ndugu mteja, tunaingia ndani, naomba tufuatilie. Tunaingia ndani ya nyumba, naomba tufuatilie. Hapa ni sitting room kwetu, sitting room kubwa kabisa ya kisasa kama unavyoiona. Nyumba ni kali, full mafeni, iko Mbagala Chamazi Mfenesini kwa thamani ya shilingi milioni 105. Kwa mlango wa kuingia ukumbini. Mazingira mazuri kabisa kama unavyoona, showcase nzuri. Ni sebule yetu, sebule kubwa kabisa. Hapo ndipo dining room, wana full feni, sehemu ya kulia chakula hapo, sehemu nzuri kabisa imetulia. Ni nyumba kali kabisa kwa thamani ya milioni 105. Maongezi wewe na mwenye nyumba. Ndugu mteja, wahi ujipatie nyumba kali. Hapo ni jiko letu, jiko kali kabisa kama unavyoona, jiko zuri kabisa, jiko la kisasa, jiko limetimia kabisa. Ndugu mteja, hapo tupo ukumbini, na hapo ni jiko letu, jiko la kisasa kabisa, jiko kali kama unavyoliona. Kwa mlango wa kuingia sitting room kama unavyoona. Haya, chumba kimoja hiki hapa, tunaanza vyumba vyetu ni vinne. Chumba cha kwanza hiki hapa. Chumba hichi pia kina master kama unavyoona, vyumba ni vikubwa kabisa, mazingira mazuri. Na hii ni master yetu ya kwanza. Master zote inaweza kukaa, choo vya kukaa kama unavyoona, mazingira mazuri kabisa, nyumba ni kali. Nakuja hapa kwenye chumba cha pili.
Hii ni master bedroom. Hii master bedroom. Chumba hiki ni master bedroom na vyumba vyote na feni na master, vyumba vyote vyoo vya kukaa kama unavyoona mazingira hayo, nyumba imekamilika kabisa. Hii master ya pili ndio baraza nje. Tunakuja sasa huko kwenye master bedroom ya tatu, na hii ni master bedroom ya tatu, master bedroom ya tatu kama unavyoona mazingira mazuri kabisa. Mazingira mazuri kabisa, vyumba vyake ni vikubwa. Chumba cha tatu master bedroom, naingia master ya tatu ni hapo, hii master ya tatu. Hii ni master ya nne, anakaa mzee mwenyewe mwenye nyumba, lakini vyote ni vyoo vya kukaa. Master ziko nne, vyumba vinne na vyote ni master. Kuna sitting room, kuna dining room, kuna jiko, kuna store. Na ni nyumba kwa kifupi imekamilika. Ukilipia unahamia. Asanteni sana, karibuni sana.